Waziri wa Kilimo Willy Bett amesema kuwa huenda Kenya ikajipata bila chakula cha kutosha katika siku za hivi karibuni kutokana na athari ya uvamizi wa viwavi jeshi. Waziri Bett vilevile amesema kuwa madhara yanayotokana na mvua inaonyesha itaathiri pakubwa mazao. Kelvin Ogutu na taarifa hii.
Ilikuwa ni hafla kwa waziri wa kilimo Willy Bett kupokea vifaa maalum vya kusaidia katika kukabiliana na viwavi jeshi humu nchini. Vifaa hivyo ambavyo vimegharimu shilingi milioni 50 vikiwa msaada kutoka shirika la chakula na kilimo la FAO. Na hapo Waziri Bett akatoa msimamo.
But the bigger other challenge which we are now facing, which will impact on the food security of the country, is the advent of rain during harvest season. That is even a bigger impact it's going to create in the food security situation.
Hali hii imedhihirika wakati wa kupakuliwa kwa mahindi na ngano yaliyoagizwa kutoka nje kama ruzuku kuna karibia ukingo kule Mombasa. Huku Waziri Bett akisema kuwa nchi inatarajia magunia ya kilo 90 milioni 1 kutoka kwa shehena hiyo. Waziri Bett ameongeza kuwa utafiti wa jinsi ya kukabiliana na viwavi hivi sugu unaendelea na vifaa ambavyo wizara yake imepokea tayari vitatumika katika vijiji 80. Hata hivyo hakusema ni vijiji vipi vitafaidika na vifaa hivi visivyotumia kemikali.
Research institutions are also doing deliberate research, exposing certain chemicals to the pest so that we can know the efficacy.
Kulingana na Waziri Bett, mavuno zaidi yanatarajiwa msimu ujao baada ya serikali pamoja na wadau kushiriki kwa kiasi kikubwa katika kubuni njia za kupunguza makali ya wadudu hawa.